Jeshi la Polisi oye! Naomba tukae. Mheshimiwa George Simbachawene, Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, Waheshimiwa mawaziri na manaibu mawaziri mliopo, naona naibu waziri Hamis Chilo yuko hapo na Mheshimiwa Masauni, waheshimiwa wajumbe wa kamati za kudumu za Bunge, hesabu za serikali PAC, lakini pia mambo ya nje, ulinzi na usalama NU, ndugu mwanasheria mkuu wa serikali, ndugu mwakilishi wa jaji mkuu Mheshimiwa Amos Makalla, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam, ndugu katibu mkuu Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi pamoja na naibu katibu mkuu, ndugu makatibu wakuu na manaibu wa katibu mkuu mliopo, wakuu wa wilaya za mkoa wa Dar es Salaam mliopo nasi, ndugu Simon Sirro, mkuu wa Jeshi la Polisi, mwenyekiti na wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, wakuu wa Jeshi la Polisi wastaafu mliopo, makamishna na naibu kamishna wa polisi mliopo, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi na mkuu wa chuo cha taaluma ya polisi hapa Dar es Salaam, lakini na wakuu wa vyuo wengine mliopo, waheshimiwa viongozi wa serikali, viongozi wa dini, waheshimiwa viongozi wa vyama vya siasa, maafisa wakaguzi na askari wa Jeshi la Polisi, maafisa wahitimu, ndugu wananchi, ndugu zangu wanahabari, wageni waalikwa wenzangu, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, nami niungane na wengine kumshukuru Mungu mwingi wa rehema kwa kutupa afya njema na kuweza kujumuika hapa kushuhudia hitimisho la kozi au mafunzo namba 1 ya mwaka huu 2021 ya uofisa wa polisi. Pili, nishukuru sana Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi pamoja na mkuu wa Jeshi la Polisi kwa kunipa mwaliko huu, na kupongezeni askari na wananchi wote mliopo hapa pamoja nasi katika hafla hii. Hakika wingi wenu umefanya shughuli yetu hii leo kupendeza sana. Lakini pia nishukuru bendi za polisi, ile jazz na ile polisi, bendi ya dansi ya polisi, vijana wetu wa Moshi. Nilikuwa naangalia walivyotoka nje hapo kucheza, ingekuwa huko maholini kunachezwa hivyo, ni vita tupu. Ni kweli bendi ya polisi na mmewiva. Asanteni sana. Lakini pia nichukue fursa hii kupongeza gwaride. Leo gwaride ilikuwa safi sana, smart sana. Nikasema ndio maana maafisa wamewiva, kumbe mambo ni mazuri sana. Hongereni sana. Lakini napongeza pia wanafunzi mliohitimu kwa kufaulu masomo yenu. Kazi haikuwa ndogo, na kama ilivyosemwa hapa, mmepitishwa nyanja zote, darasani, gwaride, huko kwenye uwanja wa medani, na kote mmefanya vizuri. Asanteni sana. Nipongeze wanafunzi wanawake ambao wamehitimu. Na mkuu wa chuo amesema kwa fahari kweli 90. Nikamnongoneza IGP nikamwambia 90 kwenye 700, no way. Nadhani kozi inayokuja wawe wengi zaidi. 90 kwenye 700 haiwezekani. Ndugu zangu, nilikuwa nanyi tarehe 18 Mei mwaka huu kuzindua kiwanda cha ushoni cha Jeshi la Polisi Kurasini, Na nashukuru nilishonewa uniform safi sana. Nikajiuliza niivae leo niache. Na nikasema ngoja bora niache, sije nikenda nikafanana nao. Safi sana. Kwa nilikuwa nanyi siku ile na baadhi yenu tulikutana tarehe 25 Agosti mwaka huu wakati nafungua kikao kazi cha mwaka kwa maofisa wakuu wa polisi nchini kilichofanyika pale Police Officers Mess Oysterbay, ambapo nilielekeza mambo kadhaa kwa makamanda waliokuwepo kwenye mkutano ule, mambo ambayo leo nitayasema kwa wahusika wenyewe waliohitimu wako hapa, lakini furaha yangu kwamba yale niliyoelekeza yameanza kufanyiwa kazi. Nashukuru sana. Mheshimiwa Waziri, Inspekta Jenerali, maafisa na askari, Jeshi la Polisi lina umuhimu mkubwa sana ndani ya nchi yoyote ile. Umuhimu wake unatokana na kazi yake ya msingi ambayo ni kuhudumia wananchi. Na hapa huduma ninayoisema ni ile ya kulinda maisha ya wananchi na mali zao, au usalama wa raia na mali zao, kuwalinda wasio na hatia kutokana na kulaghaiwa au kudanganywa, kuwalinda wanyonge dhidi ya kukandamizwa au kutiwa hofu, kulinda hali ya amani pale penye vurugu au kwenye uvunjifu wa amani, vile vile kulinda haki za kikatiba za raia, uhuru wao, usawa na haki. Na haya yote nafurahi ndio ubeti wa kwanza wa nyimbo ya polisi, ile mnayoimba kila nikija hapa, kila mnapokutana. Ubeti wa kwanza ni yote haya. Unajisema mimi kama polisi kazi zangu, unayataja yote haya. Lakini mimi nilizitoa, nilikuwa naangalia standard functions za polisi kama jeshi dunia nzima, na kote nikakuta kazi ndizo hizi. Kwa hiyo nasi ni miongoni mwa majeshi ya ulimwengu tunaofanya kazi zetu vizuri. Hongereni sana. Lakini ili jeshi liweze kutimiza mambo yake au kazi zake vizuri kwa misingi iliyowekwa, linaongozwa na masharti ya kazi au code of ethics au code of conduct, lakini na kiapo cha kazi au oath of office. Na kiapo cha kazi mlikula pale kwenye gwaride, nami nilikuwa nawasikiliza. Hizi mbili ndizo zana zinazotumika na majeshi duniani, code of ethics na kiapo cha kazi, ingawa hupishana kwenye kazi za msingi. Jeshi letu sisi tofauti na jeshi la nchi nyingine, tunapishana kwenye kazi za msingi, lakini viapo na code of ethics ni zile zile, au masharti ya kazi ni yale yale. Sasa mara nyingi, ndugu zangu maafisa wahitimu na mnaonisikiliza, mara nyingi zana hizi mbili hupuuzwa na hivyo kuwafanya askari kuacha umuhimu wa wajibu wao kwa raia au jamii wanayoitumikia, na hivyo kuwafanya askari kujiona na nguvu ya ziada isiyoweza kuhojiwa. Au mitaani kule wanasema askari wanatumia nguvu ya crown ya kofia yao, lakini hawatumii akili na maarifa waliopewa kwenye misingi yao ya kazi. Si wote nataka kusema, lakini wengi. Nilikuwa na msuta mkuu wa mkoa hapa, amefanya research yake ya mkoa wa Dar es Salaam na akakuta hicho kijipercentage kidogo jeshi la polisi limetajwa. Nikaambia usiwapendelee na dhambi zao hapa kwenye faili langu, na ndizo ambazo nitaziongelea hapa, na ninaziongea kwa sababu tukarekebishe, kwa sababu waliohitimu wakasimamie wengine kuepukana na haya. Kwa hiyo kuna mambo ambayo tukienda vizuri, jeshi la polisi lina kazi nzuri sana za kufanya, lakini kwa bahati mbaya baadhi ya mambo hukiukwa. Kwa mfano, unapokwenda kumkamata mtu hutakiwi kufanya vitisho, lakini huko mitaani tunaona kabisa ni vitisho, ni kutia hofu, ni harassment. Wakati mwingine mtu anakamatwa tu Bila kosa la maana, au wanaita wrongful detainment, bila kosa la maana. Umekerana tu na bosi askari, basi bosi askari anaamua kukutia adabu, hayo yanakwenda. Lakini tuna tuhuma za rushwa kwa askari wetu wa polisi. Lakini nimesikiliza vizuri nyimbo yenu ile, hili ni katazo kwenye ile nyimbo, lakini zipo tuhuma hizo zinasemwa, na nyingine tunaziona kwenye viklipu vinavyorushwa. Askari kabisa na bageni na gari ya mtalii apewe pesa, not knowing, bila kujua mtalii yule ana kalamu tu inamrekodi askari, anamuomba rushwa. So haya mambo yapo. Uvunjifu wa sheria, pamoja na kwamba askari ni msimamizi wa sheria, baadhi yenu ambao hawakuiva kimaadili wanavunja sheria. Wengine wanakuwa wanatokwa na uaminifu, wanachota mali za watu, wanachota mali za serikali. Sasa vitendo vyote hivyo havilijengi vizuri jeshi letu. Kuna vitendo vya dharau, na haya yote nayo yasema baadhi yao na mifano ambayo nimeiona. Napozungumza kitendo cha dharau, sijui ni dharau, sio dharau, negligence, sijui ni dharau ni nini. Unakuta askari yuko Lindo, kapitwa na usingizi kabisa. Unafika pale unachukua silaha unaificha, au kofia. Mimi nilishawahi kumfichia kofia askari yuko Lindo kwangu. Natoka kalala kabisa, nikachukua kofia nikaificha. Asubuhi katafuta, kauliza watoto wote, hakuna anojua kofia iko wapi. Kaondoka kichwa kitupu, hana kofia. Aliko kwenda huko kwao kafanywa nini sijui. Nikaichukua kofia nikampelekea bosi wake, nikamwambia kofia ya askari wako. Alikuwa kalala. Nimefungua mlango, nimetoka na vishindo, kalala. Nikachukua kofia. Sasa hiyo ni kofia, kama ingechukuliwa silaha ingekuwaje? Ni mambo ambayo yapo. Lugha za askari kwa raia. Wengine wana lugha ambazo hazipendezi, ni za kibaguzi. Niwaambie, mara moja nilikuwa naendesha usiku. Kulikuwa na harusi ya mkubwa fulani, tumekwenda huko tumesaidia. 7 usiku nimewasha gari narudi nyumbani. Nafika njiani taa moja haifanyi kazi. Gari ya polisi ikaniona, fukuzwa mpaka mbele huko, wakanikata mbele. Kata mbele bila taarifa. Haya, nimesimama. Unajua taa yako haiwaki? Nikamwambia sijaona. Nikashuka kwenda kutizama, kweli haiwaki. Nikamwambia okay, itakuwa imeharibika njiani, niachie asubuhi nitarekebisha. 7 usiku. Ananiambia hapana, sikuachii. Mmezidi nyie Waarabu, nyie sijui nani nyie mme. Akanipa makabila yote. Mmezidi, twende polisi. Hapo tuko kilomita 15 nje ya kituo cha trafiki cha polisi. Nikaendesha nikarudi tena kilomita 15 usiku. Nimeingia pale, haya mwandikie nini taa haiwaki na nini, haya nikaandikwa. Sijui wamenong'ona na nani huko, kaambiwa huyo fulani. Wakarudi, mama njoo. Eti we ni nani? Kaambia mi Samia. Mi Samia. Unafanya kazi wapi? Nikamwambia nafanya kazi zangu. Ah, manake ulitoka wapi? Nikamwambia nilikwambia kule. Nimetoka harusini, niachie nitarekebisha kesho. Umeshanifikisha hapa, fanya kazi yako. Basi sijui katishwa na mwenziwe nani huko. Ah, basi chukua gari yako nenda. Nikamwambia usiku huu niendeshe tena, niende nako kwenda. Nikimkuta kama wewe njiani akinirudisha tena. Nikaambia sichukui, utanirudisha babangu. Nisamee. Kama umeshaamua nirudi nyumbani nirudishe. Ndani ya gari na watu wengine. Akanambia basi nita escort. Akapata kazi ya kuni escort kilomita 20 kwenda kwangu. Angeniachia asubuhi nikarekebisha ingekuwaje? Sasa ni kutumia tu akili wakati mwingine. Mara nyingine nikataka kugongana na gari ya polisi. Pap, nikashika breki. Wakatoka wakali wanafoka. Mmoja kaingia kwenye gari yangu na wao na gari yao, twende, nikapelekwa. Nimefika naulizwa, kwani mwenye kosa nani, wewe au wao? Nikamwambia sijui.
Mimi madhali nimefikishwa hapa, mimi ndo mwenye kosa, sasa nitafanyaje? Aya, andika statement, nikaandika. Nikawekwa kwenye bao, nimekwenda pale around saa 9 jioni, natoka kazini 9:10. Nikawekwa kwenye bao mpaka magharibi imeingia, mbu ameanza kuingia. Najipiga hivi, mbu wanauma, naambiwa hawana shamba mama, acha wale tu. Can you imagine, niko kituo cha polisi. Ndio lugha zenyewe hizo. Ala mama, unajipiga piga hapa, hawana shamba, wacha wale, au tukuingiza huko waliko wenyewe. Nikanyamaza tu kimya. Katokea bosi kutupa jicho, ananijua. Ah, vipi we? Ofisa uko hapa? Kaambia niko babangu. Nini? Kaambia nimetaka kugongana na gari ya polisi. Twende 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 nje. Toka nje, hiyo gari ambayo nilitaka kuigonga ina mashimo kibao, ishagongwa huko nyuma. Kole bosi akauliza, hapa kagonga yeye? Hapana. Kuna mchuno, hii mchuno kagonga yeye? Hapana. Sasa yeye kagonga wapi? Hajagonga, alitaka kugonga, nusra tu atugonge. Akaambia hawa mliwashtaki lini hawa walogonga wakakuchuneni? Hakuna. So kuna mambo kama hayo. Mara nyingine unasimamishwa njiani. Unasimamishwa njiani, unabishana we, unajieleza. Unamwambia basi hebu uingiza kichwa humu ndani tuzungumze. Can you imagine askari polisi anaingiza bichwa lake hivi ndani. Ndani ya gari, hajui una nondo, hajui una nyundo, hajui una chochote. Anaingiza bichwa lake hivi, ndiyo mama, ndiyo. Unatafuta vijisenti unampa huyo, anaondoka. Jamani, nikamwambia nitakugonga nyundo, mbio katoka na mimi nikawasha gari nikaondoka. So kuna hayo ambayo yanatokea huko. Yanatokea huko. Labda kwa sababu tumechelewa kuwapeleka mafunzo, labda kwa sababu hawajahitimu vizuri. Na mara moja niliwahi kumuuliza IGP, hivi IGP kwenye mafunzo yenu kuna watu wanashindwa kozi kweli? Nikamwambia mbona wanaokwenda wote Moshi wanarudi na wengine najua kabisa hawa Akaniambia kuna mafunzo wanarudi wanafaulu wote. Sasa unajiuliza wanafaulu wote hivi? Askari kabisa unamwambia ingiza kichwa ndani, naye askari anaingiza. So kuna hayo IGP, na mliofaulu hayo ndio yaliyoko huko nje. Nendeni muongee na wenzenu au muwasimamie vizuri jeshi letu lisipate tuhuma kwa watu. Lakini mambo haya ambayo hiyo mifano niliyoitoa ambayo mimi imenifika mimi na imenifika sikuwa mdogo, mkubwa mkubwa tu serikalini, lakini yanakufika sasa raia mnyonge wa kawaida huko chini yanamfika yepi? Na haya ndiyo mambo ambayo yanashusha imani ya raia kwa jeshi letu. Kwa naomba sana mfanye marekebisho. Naomba ile karatasi kwenye folder. Mfanye marekebisho ya hayo. Nilikuwa naangalia mimi nikiandika huwa nafanya research wengine ulimwenguni wanasemaje. Sasa nilikuwa naangalia quote moja ya bwana mmoja anaitwa, mama mmoja anaitwa Mary Frances Berry. Kulikuwa kuna research inafanyika huko. Akawa anasema, when you have police officers who abuse citizens, you erode public confidence in law enforcement, and that makes the job of good police officers unsafe. Kwa sababu ukisha kutoa imani ya wananchi kwa sababu ya hizo abuse zinazotokea, mahali pengine utasikia raia wameshambulia polisi kwa sababu tu wameshukwa na imani na yale ambao polisi wanawafanyia raia. Kwa hiyo niombe sana haya tukayarekebishe. Lakini kwa maaskari waliotoka leo, maofisa waliotoka leo, sina shaka nanyi. Nina imani kubwa kwamba mmefundwa ipasavyo baada ya kumsikiliza mkuu wa chuo hapa, na kwamba sasa mpo tayari kufanya kazi kwa umahiri, uadilifu na weledi. Kilichonifurahisha zaidi ni kwamba Mmekwenda kule uwanja wa medani na mmefanya mazoezi hasa ya kivita na ya kijeshi. Hiyo itaongeza strength kwenye utendaji wenu. Lakini imenifurahisha kwa sababu sasa hivi hatufanyi kazi kila jeshi na kazi yake. Maeneo mengine tunafanya kazi kwa kushirikiana. Kwa hiyo tunapokuwa na upungufu kwenye jeshi la wananchi, tukiingiza polisi, kazi inakwenda mtindo mmoja, uwanja wa medani mmoja, mafunzo ni yale yale, kazi iendelee. Kwa hiyo hongereni sana. Kwa upande mwingine, inasemekana kutofuatwa kwa masharti ya kazi, wale askari ambao hawafuati masharti ya kazi, kunasababishwa na jeshi kutolipa vyema stahili za askari au mazingira yasiyoridhisha ya kazi. Kwenye hili nataka niwaahidi hapa kwamba serikali itaendelea kuboresha jeshi la polisi kwa kuwajengea uwezo na kuboresha maslahi ya askari wa jeshi la polisi, na tunafanya hivyo kwa majeshi mengine pia. Kama alivyosema IGP kwamba tumepandisha vyeo maafisa wengi kidogo, karibu 24,000 kama alivyosema, na nadhani na wengine kwenye meza yangu. Naendelea kuwachambua nani ndiye nani siye. Ake unajua kuna kuchomekewa na huyu naye kumbe siye. Kwa hiyo nafanya uchambuzi wa kina ili nikitoa majina nijue nimepandisha kina nani. Lakini nilipandisha makusudi kwa kujua kwamba miaka 5 iliyopita hatukupandisha. Na hatukupandisha sio kwamba hatukutaka. Kulikuwa kuna ufinyu wa bajeti. Uchumi wetu haukuwa umetengamaa. Miaka 5 tumejenga uchumi, nikaona sasa ni wakati mzuri wa kupandisha vyeo askari majeshi yote. Tumefanya hivyo kote. Kwa hiyo tumefanya hivyo makusudi, lakini pia tukijua kuna mapengo ya ajira, tumetoa kibali cha kuajiri askari 4103. Hawa ni wale wa kuziba mapengo ambao wamestaafu, wamerudi kwa Mungu na wengine, lakini na askari wapya 4103 ili kusiwe na upungufu mkubwa. Hatutaweza kufikia kile kiwango cha mataifa askari mmoja sio wananchi wangapi, lakini tutajitahidi kujaza mapengo kila yanapotokea na kila uchumi unaporuhusu tutajitahidi kuajiri ili askari waingie kwa wingi kwenda kufanya kazi nyingi zaidi. Lakini pia tumetoa kibali na fedha kuendeleza upanuzi na miundombinu ya chuo cha taaluma ya polisi hapa tulipo. Tumefanya hivyo tukijua kwamba mara hii wamechukuliwa zaidi ya askari 700, lakini kozi inayofuata wanaweza wakawa wengi zaidi wa hao. Lakini mbali ya wingi, hata mazingira ya kusomea nayo yafanane. Tunaambiwa hapa waliohitimu kuna wenye shahada za uzamili, kuna wenye shahada za uzamivu, kuna wepi, kuna wepi. Sasa mazingira na yenyewe yafanane, na ndio maana tumetoa fedha bilioni 7 milioni 900, karibu bilioni 8 ili kupeleka stahiki za maaskari, lakini pia kujenga mazingira kama inavyoonyeshwa hapa. Mazingira ya jeshi la polisi yawe mazuri. Lakini mbali ya hayo, tumepandisha hadhi hospitali kama alivyosema IGP kutoka ya wilaya kuwa na mkoa, na nataka niwaahidi hospitali ile kwa sababu ya mkoa itakuwa na facility zote zote za hospitali ya mkoa. Na hii itawapunguzia maaskari wetu kuhangaika huku na kule kutafuta matibabu, kwa sababu hospitali yao itakuwa inatoa huduma zote. Na kama hawatakuwa na wataalamu, ni rahisi kama wana vifaa kuchukua wataalamu mbili kuja kuserve hapo a week, kufanya operation maalum, alafu wanarudi kwao. Kwa hiyo tutaendelea kuweka nguvu kulijenga jeshi letu. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba maboresho na motisha hii italeta matokeo chanya katika utendaji kazi wa jeshi la polisi. Tumefanya maboresho ili nanyi muweze kutoa huduma zenye ubora na weledi kwa wananchi ambao kimsingi ndio walipa kodi na fedha zao ndio zinatumika kufanya haya tunayoyafanya. Lakini mkifanya tena vizuri, mnachangia kwenye kukuza uchumi na yale madai ambayo mnatuletea tutaweza kuyafanyia kazi. Mheshimiwa Waziri, Inspekta Jenerali, maafisa na askari, takwimu za hali ya uhalifu nchini zinaonesha kupungua au kupungua kwa makosa ya uhalifu wa jinai kutoka 42,553 katika kipindi cha Januari hadi Oktoba mwaka jana na kufikia 42,000 mwaka huu. Kwa kuna upungufu wa kama makosa 553. Si madogo. Wakati tupokutana pale Police Mess nilisema inawezekana yapo mengi zaidi, lakini watu hawaji kusema. Lakini kwa hapa tunachukulia kwamba ni upungufu, kuna upungufu. Tunachukulia kwamba kazi imefanywa na watu wanapunguza kufanya uhalifu. Halikadhalika na kwa hiyo kuna upungufu wa asilimia 1.3. Halikadhalika nilipokuwa pale Arusha kwenye wiki ya Nenda kwa Usalama, tulisomewa upungufu wa makosa ya usalama barabarani na yenyewe yamekwenda chini. Niwapongeze sana kwa kazi hiyo kubwa mnayoifanya ya kulinda usalama wa raia na mali zao. Lakini niseme kama alivyosema IGP, tunapoendelea mwezi huu wa Disemba, huko mbele kuna sikukuu kubwa tu, na sikukuu ambayo itafanya watu wanamaliza mwaka na wanaanza mwaka mpya, itafanya watu wawe na furaha sana, wale tutakaojaliwa kufika. Sasa furaha ile isije ikaleta misiba ndani ya nchi yetu. Niwaombe sana ndugu zangu jeshi la polisi kuwa makini na kusimamia vyema kwenye haya, lakini pia kwenye mikusanyiko ya watu wengi kuhakikisha kwamba doria zinafanywa kila mara ili kuepuka makosa tunayozungumza hapa. Lakini niseme pia upungufu wa asilimia 1.3 bado haujaridhisha sana. Upungufu ni upungufu, tumefanya kazi, tumepunguza, lakini asilimia 1.3 bado tuna kazi ya kufanya. Tumefanya kazi kubwa kupunguza kwa kiasi kikubwa makosa makubwa makubwa, uhalifu mkubwa ambao ulikuwa umeanza kujitokeza nchini na ulikuwa umeanza kuchukua mizizi, lakini tumefanya kazi kubwa, tumeondosha. Yaliyobakia ni madogo madogo ambayo ni imani yangu mtajipanga vizuri na hata hayo madogo madogo yasiwepo kwa kiasi kikubwa. Hatuwezi kusema uhalifu usiwepo kabisa, kwa sababu wanadamu ni wanadamu, utakuwepo, lakini nasi tukijipanga vizuri, unapotokea uhalifu tuna control situation, raia watabaki kuwa sawa pamoja na mali zao. Mheshimiwa Waziri, Inspekta Jenerali na ndugu zangu maafisa, vitendo vya uhalifu unaovuka mipaka katika mikoa mbalimbali hususan kusini mwa Tanzania bado ni mwiba kwa taifa letu. Naamini mnaendelea kushirikiana na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kupambana na hilo au na hali hiyo, ikiwemo ushiriki wenu kwenye maeneo hayo pamoja na vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Na ni imani yangu kwamba kwa sababu sasa mnapata mafunzo yanayotumika huko, basi mtakwenda kushiriki vyema na msaidie uhalifu ule unaotokea wa kuvuka mipaka uweze kupungua kwa kiasi kikubwa au usiwepo kabisa. Ndugu zangu, nafarijika kuona kwa mmeshaanza kuzifanyia kazi changamoto nilizozileta kwenu tupokutana mwezi Agosti pale Oysterbay. Na baadhi ya changamoto hizo, kwanza ni ongezeko kubwa la makosa ya udhalilishaji wa kijinsia pamoja na watoto, halijapungua, lakini kwa sababu linazungumzwa sana, ni imani yangu kwamba hata nanyi mtajipanga kuyazungumza na kuyafanyia kazi yaweze kupungua kwa kiasi kikubwa. Lakini la pili ni changamoto mpya za uhalifu ikiwemo ugaidi, biashara haramu ya dawa za kulevya na binadamu, kuzagaa kwa silaha pamoja na wizi wa kimtandao. Na hapa nimpongeze Waziri wa Mambo ya Ndani pamoja na Jeshi la Polisi kwa kazi mliofanya karibuni ya ukusanyaji wa silaha zile ambazo zilikuwa mikononi kwa watu na kuziteketeza. Hatukukusanya kwa kiasi kikubwa, labda kuna changamoto. Tutakapotangaza tena tuangalie tulikuwa na changamoto gani ili ziletwe, au pengine haziko pia mikononi kwa kiasi kikubwa. Kwa naomba mfanye huo utafiti muone kuna nini, tutakapotangaza tena tuweze kupata Kwa kiasi kikubwa na tuziteketeze. Lakini jengine nililolitolea maelekezo ni ucheleweshaji wa upelelezi, kukosekana au kupungua kwa uadilifu, nidhamu na maadili kwa baadhi ya askari, ikiwemo baadhi ya askari kutuhumiwa na mambo kadhaa. Lakini hapa nataka niseme moja nililoliona juzi juzi. Askari polisi yuko na uniform kwenye watu, anasifia pombe haramu. Sijui na mwenyewe alikuwa tayari ule kichwani, lakini anasema Nipa, msiseme vibaya Nipa. Nipa sio gongo haramu. Nipa ni, anasema nini? Ni sijui kitu gani international sijui kitu gani gani. Kaipa jina zuri tu la kimataifa. Kwa anasema hii inajulikana kimataifa bwana, msikamate kamate watu hapa. Hii sio pombe haramu. Yuko in uniform. Kuna raia hapo. Angalau utani huo angeufanya ndani, yuko police mess. Anakula na wenziwe wameshiba, akasimama akafanya huo utani. Lakini yuko nje na raia wapo. Polisi kabisa. Nikasema haya bwana, twendeni. Sijui IGP ulimuona, na kama ulimuona sijui yuko wapi. Nimeletewa hilo jina. Alisema ni New International Pure Alcohol, NIPA. Kwa hiyo ina viwango vya kimataifa, isikamatwe. Kwa hiyo hivyo ndivyo vitu ambavyo tukiviona huko kwenye mitandao, mwili unachemka kidogo. Nilikupongeza waziri kwa kazi iliyofanywa hivi karibuni ya ukusanyaji wa silaha, kwa sababu ni kweli silaha zitakapobaki mikononi kwa watu, usalama wetu unakuwa uko kwenye mashaka. Kwa hiyo muendelee kufanya hiyo kazi ili tuhakikishe kwamba silaha zinazobaki mikononi kwa watu ni zile zenye vibali, zenye leseni na watu wanajulikana ni wepi wanazo. Lakini pia suala la kuimarisha nidhamu ndani ya jeshi la polisi liendelee kuwekewa mkazo, kwa kuwa mmomonyoko wa nidhamu kwa jeshi husababisha jeshi hili kulalamikiwa na wananchi. Niwatake kuendelea kuwachukulia hatua wale wachache ambao hawataki kubadilika. Endeleeni kusimamia miiko na maadili yenu ya kazi kwa kufanya kazi kwa weledi na uzoefu wenu, kama ilivyo kwenye maudhui ya ule wimbo ninaopenda sana, ule wimbo wenu wa jeshi la polisi. Lakini hapa pia nilikuwa nina quote ambayo nimeiona. Kuna bwana anaitwa Al Sharpton. Yeye alivyoulizwa kuhusu jeshi la polisi alisema, "Not all police officers are bad, but there are some who are bad. There must be a transparent, impartial and fair system to judge those that engage in criminal or unethical acts." Kwa hiyo wale wanaokosa maadili ya IGP na makamanda wakubwa wakubwa, kuweni mpasho, washughulikieni. Washughulikieni na nidhamu ya jeshi itakuwa inarudi. Mheshimiwa Waziri, mafunzo haya yanayofikia tamati leo ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 hadi 2025. Ibara ya 105 kifungu kidogo cha kwanza kimeelekeza serikali kuongeza uwezo wa vyombo vya ulinzi na usalama kwa kuvipatia mafunzo ya kitaaluma na kitaalamu kwa lengo la kuongeza ufanisi wa kazi, na ndicho tunachotekeleza. Nimefurahishwa na ongezeko la idadi ya wahitimu ambao wamefikia zaidi ya 700, kwani kwa mara ya mwisho chuo hiki kuchukua wanafunzi wengi ilikuwa mwaka 2009 ambapo idadi yao ilikuwa 370. Kama alivyosema mkuu wa chuo, hii ni mara ya kwanza kufikia idadi hiyo tangu kuanzishwa kwa chuo hiki mwaka 61. Ni faraja kusikia kuwa kati ya wahitimu hao waliochukuliwa asilimia 75.5 ni wasomi wa ngazi ya elimu ya juu, wakiwemo wanafunzi wenye shahada za uzamivu. Nawapongeza sana kwa kumaliza kozi yenu. Najua mpaka kufikia hatua hii mmepitia safari ndefu sana.
Kwa tamaduni na taratibu za jeshi la polisi. Hongereni sana. Hongereni sana, lakini msende kushangilia sana mkapitiliza mipaka. Lakini mna haki ya kushangilia leo kwa sababu kazi haikuwa ndogo. Rai yangu kwa wahitimu wote ni kutambua kwamba kazi iliyo mbele yenu ni kubwa sana. Ni utendaji wenye matokeo chanya kwa polisi, serikali na jamii kwa ujumla. Pamoja na viwango vyenu vya elimu, tambueni kwamba usomi unakuwa na maana pale unapofanya kazi zako kwa kiwango kinachoridhisha na kutosheleza. Ikumbukwe kuwa zamani majeshi yetu yaliongozwa na viongozi ambao hawakuwa na elimu kubwa, lakini walikuwa mahiri, waadilifu, wazalendo, wenye nidhamu na waliozingatia mshikamano wa kitaifa. Hawakuwa na masters degree wala PhD, lakini walitufikisha pale ambapo sisi tunachukua. Wazee hao waliyatumikia majeshi yetu na taifa kwa kadri walivyoweza hadi muda wao wa kupumzika ulipotimia. Kwa naombe sana mwende mkaendeleze kazi walioacha wazee hawa. Wao waliacha kwa enzi zao na teknolojia iliyokuwepo. Sasa hivi kuna dynamics, teknolojia imebadilika, kazi zimebadilika. Naomba muendeleze, lakini kwa uzalendo, uadilifu na mshikamano na kuangalia maslahi mapana ya taifa kama walivyofanya wao. Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani, Inspekta Jenerali wa Polisi, maafisa na askari, nihitimishe hotuba yangu tena kwa kulipongeza Jeshi la Polisi nchi nzima kwa kazi nzuri ambayo mnafanya, kwa jitihada zenu katika kuzuia, kubaini na kupambana na uhalifu na wahalifu nchini. Juhudi zenu zinaifanya nchi yetu iwe mahali salama pa kuishi na hivyo kuvutia uwekezaji kwa lengo la kuinua na kukuza uchumi. Mwisho, nawashukuru viongozi wote wa serikali na wasio wa serikali pamoja na wananchi wote kwa kujumuika nasi katika kuhitimisha kozi hii namba 1 ya mwaka huu 2021 ya uofisa wa polisi. Nawatakia wananchi wote heri ya Christmas na mwaka mpya. Kwa wale mtakaosafiri kwenda maeneo mbalimbali nchini, nawaombea Mwenyezi Mungu awaongoze mfike salama. Na kwa jeshi la polisi, kipindi hiki ndiyo mnatakiwa muwe macho zaidi na makini kuhakikisha ulinzi na usalama wa raia na mali zao katika kipindi hiki unasimamiwa vyema. Baada ya maneno hayo, sasa natamka rasmi kwa kozi namba 1 ya mwaka 2021 ya uofisa wa polisi imehitimishwa rasmi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Mungu abariki Afrika, Mungu abariki nchi yetu, Mungu alibariki jeshi la polisi, na asanteni sana kwa kunisikiliza. Asante sana.
Naomba sote tusimame kwa pamoja.